Habari binti.
Salama.
Naitwa Ndevu Mbili.
Usijali. Nakufahamu.
Unalifahamu?
Bila shaka umekuja kijijini kumtafuta mtu wako. Lakini huyo mtu wako ni ngumu sana kumpata. Lakini hata hivyo nikutoe hofu. Mimi nitakusaidia kama utajali. Lakini na wewe utakapokubali kunisaidia.
Kwani wewe ni nani?
Unaonekana una shobo sana. Fuata kilichokuleta hapa kijijini. Ukitaka kunijua zaidi, tukutane wakati mwingine.
Shobo, la shobo. Ndevu mbili. Shobo.
Leo Mariam, mimi nimeitika wito wako na nimefika muda mwafaka. Kulikoni umeniita mchana mchana hivi?
Mkuu, mlinzi niliyekuahidi ndo nimemleta huyu hapa kijana.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ngosha, kazi niliyokuambia utakuja kuifanya kwa huyu mzee ndo huyu hapa, na kazi natakiwa uifanye kwa umakini mzuri. Kwa hiyo naomba uwe makini sana.
Mama, kwenye hilo nikwambie sasa, sawa? Ondoa shaka kabisa. Nadhani unanijua vizuri. Unanijua vizuri. Sema haka nako kamekuja kama katuni. Ah! Mama, ngoja nikwambie sasa kitu ambacho siwezi kusahau. Ni kwenye kamshahara. Anakaelewa vizuri huyu mzee.
Asiwe na wasiwasi, mwambie asiwe na wasiwasi na mshahara. Kwangu nitamulipa ikiwezekana mara mbili yake ya mshahara uliokuwa ukimulipa. Mimi misukule yangu kijana sio nyingi sana. Alafu kwangu hata chakula ni cha kutosha. Mimi ndiye mzee Kitwiro, sinaga usumbufu kwa vijana wanaochapa kazi kwangu.
Angu, mambo ni hivi sasa nikwambie. Yaani hamna shida kabisa. Ila sasa mama, ka umri nimekuwa nahitaji kana mke nioe. Natakiwa muna leta na tu kwenye mavyakula mazuri.
Mariam, tumekuza. Anadai akaumri kake kameenda. Unataka uoe kamzukule au? Jamani, na mimi nina toto twingine ni turembo kabisa. Lakini sitaki wajukuu waliopita kiasi. Maana wanaonekana ndo naanza kupevuka. Sitaki. Utakuwa kwa umakini, ukitaka kuoa tutakuozesha, ila misukule yangu iache. Eti kamekuwa. Tumekuza. Tunaweza tukaondoka sasa. Mimi niende naye na urudi ukapumzike. Si eti mama?
Mshangazi, hebu simama hapo mwanangu kwanza, na shida nayo nataka nikusomee kodi. Oh. Namtaka sistenga yangu. Leo siku ya pili haonekani maskani. Oh, na kama yuko huko kwenu kwenye mambo yenu ya kishirikina, oh, kampe taarifa mzee wako kwamba namhitaji sistenga yangu. La si hivyo tutaona wabaya. Oe. Oh, we nitumbulie mimacho sasa kama umebanwa na mlango.
Cheki lita ila mandazi. Wewe dadako si ni mkubwa kabisa na familia. Uanze kuja kuniganda mimi njiani kama kupe unamtaka dadako. Nimempeleka wapi? Dada mwenyewe hana nofu, haliki, hafai kwa kafala. Nikamfanyia kazi gani? Kumbe wewe ni mshenzi eh?
Oe. Kukuangalia sana au kukukalia kimya sana sio kwamba eti nimeshindwa kukufanya chochote. Ila fikisha ujumbe mwanangu, natembea na sebenza. Nisipomwona sistenga yangu. Oa!
Kuongea tu vitendo umenyokoa. Haya, pita hivi unanichelewesha.
Aise, nasema tunakuja kuonana wabaya. Oa! Naondoka.
Nuia hapa uulize njia za kurudi nyumbani. Naona njia zako za kurudi nyumbani ziko sawa kabisa, wala hakuna shida yoyote. Leo nitajifungua vizuri tu, lakini nitakupatia dawa ya kwenda kuoga. Kila unapojisikia unaoga, sawa eh?
Sawa.
Nadhani kila kitu kiko sawa.
Samahani mama. Naomba nikuulize swali moja. Hivi ulisema kuwa wewe na mzee Kitwiro ni ndugu?
Mimi na mzee Kitwiro ndio ni ndugu, lakini kwa sasa sio ndugu, maana alienda kinyume na matakwa ya baba yetu. Mimi na mzee Kitwiro tumefundishwa sehemu moja, uganga tumefundishwa sehemu moja, Lakini mzee Kitwiro aliamua kwenda kinyume na baba. Ilikuwa hivi.
Jini langu la buganga,
Kola Kitwiro muganga, njoni kutume ukanilete buganga.
njoni kutume ukaniletee buganga. Jini langu la buganga, njoni kutume ukaniletee buganga.
Langu buganga, njoni kutume ukanilete buganga.
Kitwiro, nakaanza matani, nakataniana na wewe, nakuuliza, nakataniana na wewe? Kacha tuja, kacha tuja. Haya, nakabatuma mimi, nakaanza kuchezea bantu.
Si huyu.
Mwaine nakabebe kakachezea bantu hivi. Nye nakabafundishaje mimi? Mwaine nakaletea bujinga mimi, nakaletea bujinga, nakapendagi mabutumbavu mimi yakajinga kajinga nakapendagi. Sasa sikiliza, nakabapa siku hizi siku mbili na hamuna kula.
Siku mbili zote.
Nakasemaje? Sasa kama wewe nakanizaa mimi na kare. Haya, toka. Ala, nakabonekana mimi nakajinga kabisa. Nakaonekana mimi nakaranga mamno majinga. Nakabonekana mimi nakaranga mamno kakaleta bujinga. Masamba gane mimi gakang'wa mirundumo, masamba ga mwakanyere, masamba gakang'wa nseyantemi, masamba gang'wa sumuni. Gakabona mimi kwamba nakajinga au? Acha bujinga wa kuniharibia masamba gane mimi hamna hapa nyumbani kwangu, na kakabanyoshe. Ala!
Ndio hivyo, aliamua kumuua. Najisikia kichwa kinaniuma kweli. Aliamua kumuua. Na baada ya hapo akanifukuza nyumbani. Ndio mimi nikaamua kuja kuishi hapa. Nikatengeneza makazi yangu mpaka leo niko hapa. Kiwastani mzee Kitwiro sio mtu mzuri. Lakini changamoto ni ile kofia. Ile kofia ina nguvu sana. Lakini hajui kuitumia. Laiti angekuwa anajua matumizi yake, ingekuwa ni hatari sana. Usijali, lakini usiyafuatilie sana hayo, achana nayo. Peleka vitu vyangu ndani.
Karibu sana, karibu mno. Hapa ndipo kwangu kwa mzee Kitwiro.
Sawa. Sasa sikiliza.
Ah.
Nitie misukule niwaone.
Haya. Sasa hapa kamebaki kamoja, niko kabakisha make kwangu ni kasamani muno, siwezi kukazurulisha.
Sikiliza nikwambie mzee, sawa? Napenda wa kike wawe wengi. Sawa? Sio wa kiume. Hapo kuna kuwa kazi hamuna.
Nakupeleke baba okungwa, nakupeleke baba Shota niwona kandesekwa nakupeleke mayo kungwa misaraba ng'ombe narina ya imoni zaganare rangasa nizaganare rangasa.